First Peter chapter 5 verse 2. First Peter chapter 5 verse 2. Nilikuwa nauangalia mstari huo nikaona jinsi umelenga moja kwa moja mchungaji. Nikawa naona ni ujumbe kwangu kabisa kama pastor. Ikiwa kuna mistari ambayo inaongea moja kwa moja kwa mchungaji, huu ni mojawapo. So First Peter 5 verse 2 inasema, feed the flock of God which is among you, taking the oversight thereof, not by constraint, but willingly, not for filthy lucre, but of a ready mind. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Tayari sisi tu wachungaji na tuna makundi. Mimi nina kundi la Mungu lililo kwangu. Kwa hiyo mchungaji, una kundi la Mungu lililo kwako. Lile kundi si langu, ni la Mungu. Lile kundi si lako, ni la Mungu. Tumefanya kupewa tulichunge, kama vile Petro aliambiwa, chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Sasa inasema lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha aibu, bali kwa moyo. Hayo ni maagizo kwa mchungaji jinsi anavyostahili kulishughulikia kondoo, kulishughulikia kundi la kondoo wa Mungu. Mstari wa 3 nasema, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Nilipokuwa natazama maandiko hayo, nilianza kuangalia maisha ya wachungaji kwa ujumla wale tupo na hali za wachungaji mbalimbali vile zinavyoendelea. Kumbe mchungaji ni mtumishi wa lile kundi. Sisi tumeajiriwa na Bwana, tumepewa kazi na Bwana tuchunge kondoo wa mwenyewe. Na kuchunga huku sio sisi tutumikiwe, bali sisi ndio tuwatumishi. Kila mchungaji na mhudumu huwa anaitwa mtumishi, lakini wakati mwingine huwa hatujalibeba hili neno la utumishi kama linavyotakiwa. Kumbe mtu mtumishi ni mtu atumikae, anatumikia wengine. Na tunaliona Yesu alivyokuwa anawajibu wanafunzi wake wakati amekaribia kuondoka. Wanafunzi wakawa wanaulizana, ni nani atakayekuwa mkubwa? Now that unaondoka, nani atakayechukua hiyo nafasi? Yesu akachukua fursa ya kuwaonyesha mkubwa ni wa aina gani. Mkubwa sio wa kukaa bosi na kuagiza na kutumikiwa, bali mkubwa ndio atakayetumika. Akachukua towel na maji akaanza kuosha wanafunzi miguu, kuambia kwamba utumishi ni huu. Nikaanza kupata hii picha vizuri na kulinganisha na wachungaji tulio nao kwa sasa, ambao wao ni bosi wa kutumikiwa. Kumbe sisi ndio tunastahili kuwa tunatumika, wakubwa ni wao, sisi tunaosha miguu. Maana unapoosha mtu miguu, wewe ndio umeshuka na yeye ndio mkubwa. Ametuagiza hivyo mwenyewe. Sasa nikawa naliangalia hili nikasema tunastahili tulichunge. Kumbe watu wale ambao nimepewa kuwachunga hawastahili kunitumikia mimi, bali mimi niwatumikie. Na wakati mwingine unaweza kwenda hata kanisani ukute kanisa halikufagiliwa. Je, utafanya nini? Attitude utakayokuwa nayo ni gani? Je, utaanza kuona kwamba hawa watu kwa nini wasioshe kanisa ili mimi nikija by the time ninaingia kila kitu kiwe sawa. Now you are becoming a boss. You are becoming a lord. Verse 3 nasema, neither as being lords over God's heritage, but being ensamples of the flock. Wala si kama wajifanyao mabwana.
Kumbe mchungaji hastahili kuwa bwana juu ya washirika, hastahili kuwa boss, hastahili kuwa bwana, hastahili kuwa lord, hastahili kuwa mkubwa kwa washirika, wala si kama wajifanya mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Yaani kwenye shughuli yoyote inayofanyika unakuwa kielelezo, unaitekeleza, wanaona. Kumbe sio kuagiza vifanywe, bali unakuwepo ukifanya. Lakini wachungaji wachache ambao watafanya hiyo. Kuna wengine waliojaliwa neema, hata kukiwa na kazi ya shambani yao ya kufanya, wako hapo wanafanya, wanafagia. Ni mchungaji wamekuja, amekuja amekuta kanisa ni chafu, achukue fagio, kwa sababu kuna watumishi, kuna kondoo wa Bwana wanakuja na we ni mtumishi wao. Kwa hivyo nawafagilia, niwaoshee, niwapanguse. Huyo ni mchungaji sasa. Nawafagilia kanisa, niwasafishie viti ili wakija waketi mahali pasafi. Yaani imagine sasa we ni mchungaji sasa. Na hivi ndio Mungu anafundisha ya kwamba nisije nijifiche niseme nangojea hawa watu wafike niwagombeze. Mbona kanisa inakaa namna hii? Haingeni moshe kanisa, tunataka kuanza ibada. Ukifika pale elewa wewe ni mtumishi wao. Yaani wewe ndio unawatumikia. Kwa hiyo kama unawatumikia, ina maana wao ni wakubwa. Kama Yesu aliinama aoshe watu miguu, aliye mkubwa pale ni nani? Ni wale, yeye akawa mdogo. Sasa hii ni maandiko nikaitazama, nikawa najiuliza moyoni, na hivi wachungaji tunaangalia hili andiko vizuri, na wale tulio sasa kizazi cha sasa cha wachungaji ambao wamejiweka mahali pakubwa, kwamba mshirika kukupata mpaka afanye kazi. Kuna malord sasa hivi, kuna mabwana ambao ili kumfikia ni kazi utafanya, na wewe ni mtumishi. Kumbe yule unayetumikia ndio mkubwa. Ni sawa na umeajiriwa kwenye nyumba ya, kwa mfano mfanyikazi wa ndani mfanyikazi wa ndani, wewe ni house help. Sasa ukiwa pale kama house help, mshahara unalipwa kwa sababu kuna mtoto pale unamhudumia, kuna shughuli pale unazifanya. Wewe sasa huwezi kuwa mkubwa kuliko yule mtoto, maana ni mtoto wa mkubwa, na wewe ndio unalipwa mshahara kwa ajili ya huyu mtoto, huwezi kumnyanyasa. Sasa kwa vyovyote vile huyu atakuwa mkubwa wako kwa sababu ndio anakusababisha ulipo mshahara. Kwa hiyo inabidi unyenyekee kwa chini ya huyu, yani chini ya huyu mtoto, umhudumie vizuri, umuoshe inavyotakiwa, umvalishe inavyotakiwa, pamoja na kwamba wewe ni mkubwa kumliko, lakini kwa relationship mlio nayo pale, wewe ni mdogo mno, ni mtumishi. Kwa sababu sisi tumeajiriwa, tuna mchungaji mkuu ambaye anaiangalia kazi yake, tunawajibika kwake. Kwa sababu mstari wa tuliosoma wa 4 unasema, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Nikidemand kuhudumiwa saa hii, tayari mimi nimejivisha taji ya heshima, na kwa hivyo kwa Baba sitapokea kitu. Lakini nisipotaka taji za duniani, nisitake heshima za duniani, nifagie, nioshe, nifanye. Wakati mwingine wale ambao wamekaa kwenye makanisa amekaa kirefu. Okay, wakati mtu anapo kanisa, mchungaji anapoanzisha kanisa, hizo huwa anazifanya sana. Anazifanya kwa sababu ndo umeanza, ndo unataka sasa watu waje, ndo unajitahidi, utafagia, uandae na pengine na mkeo hapo. Lakini muda unapoendelea kanisa likizidi kukua, kuna hali inayoingia.
Unakuwa boss.
Unakuwa boss kwamba ai, mimi kwa kipindi hiki ndio ninafagia kanisa, ai, sasa nina kanisa kubwa na nimezaa. Lakini je, uliacha kuwa mtumishi? Bado wewe ni mtumishi tu, na lile andiko bado linakuangukia tu ya kwamba ili kundi umepewa unastahili wewe kulitumikia, kulihudumia. Kwa hivyo wana haki wao, wewe si unatafuta taji na mkubwa wako anakuangalia kutoka mbinguni, mchungaji mkuu anakuangalia. Utakapovisafisha vile viti, ukafagia, ukafagia, we mchungaji. Kama washirika watakuja pale wakwambia, ai pastor, pastor hapana, pastor hapana. Sawa, ni vizuri. Wakikupa heshima hiyo, wakunyang'anye fagio na uambie mchungaji hapana, tuko hapa, ni sawa. Lakini isikae ndani yako kwamba nagoma, mimi siwezi fanya hii. Lakini kumbe Bwana wetu mchungaji mkuu anaangalia watu hawa niliokupatia, unawaosha miguu, Unawahudumia ama wewe ndio unaketi uoshwe? Aina ya wachungaji tulio sasa ni wale wa kuoshwa, wa kuhudumiwa, watu wanaoambiwa gusa kiatu changu hapo ili upate anointing. Amejiweka kwenye ofisi ya ndani kule, kumpata mpaka upitie ngazi kadhaa, hapatikani. Ndio wakati mwingine katika serikali wale tunaowachagua wanageukaga hivyo. Wakati wanatafuta uongozi ama kura, wananyenyekea, wanakuja mpaka mlangoni kwako na wananyenyekea. Sasa kwa sababu wanatafuta, ninaomba unipe kura yako, naomba unipe kura, naomba. Sasa kwa ufupi, unaniomba mimi niwe bosi wako, nikuajiri uwe mfanyikazi wangu. Na kweli umenilalamikia, maana kampeni zile ni kuomba kazi, unaomba ili kwamba tuingiwe na huruma, tukuajiri kazi. Haya, tumekukubalia uwe mbunge wetu, basi inabadilika pale. Sasa ni mheshimiwa. Sasa vioo vinapandishwa, kumuona sio rahisi. Hata namba sasa zile ulipeana, mnaweza kunipigia wakati wote, haziingii tena. Ukipiga hata humpati. Amegeuka sasa ni boss, amegeuka ni bwana. Haina tofauti na hii ambayo maandiko yanatuambia ya kwamba lichunge kundi la Bwana lililo kwenu. Mbunge anaambiwa lichunge kundi hilo lililo katika constituency hiyo, lichunge. Na governor vile vile anaambiwa lichunge hilo kundi lililo katika kaunti yako kwa unyenyekevu, sio kama mabosi, bali uwe kielelezo. Kwa hiyo katika uchungaji tunaambiwa kumbe tunastahili kufanya pamoja na wao, kwanza waone. Kama ni kutoa pia wanafanya waone. Kama ni kuomba, hautasema kwamba nimeajiri intercessors waniombee mimi na shughuli zangu, na muhakikishe mmeomba. I want when I come on Sunday there should be breakthrough. Kwa hivyo muombe sawa sawa. Na if you don't pray I'll sack you. Kwanza Jumapili nimeona kulikuwa na lot of heaviness. Did you really pray? Kama mnacheza na kazi nitawafukuza. Yani ni boss ambaye kila kitu anafanywa mpaka kuombewa. You should fast and pray. Tunataka upenyo katika ibada. Kwa hiyo sasa yuko ni boss wa kutumikia, anaagiza mambo. Lakini neno la Mungu linafundisha tofauti. Kumbe sisi ndio wa kutumika. Kumbe lile kundi ni watoto wa boss, na tuna haki wa kuwaosha miguu kwa sababu bosi anatazama. Bosi akija akute mtoto hajakaa katika hali nzuri, utakuwa katika matatizo. Kwa hiyo nitamnyenyekea ile mtoto wa bosi huyu, nimtunze vizuri, kwa sababu sio kwa sababu yake, kwa sababu ya ile nitazama. Kuna mtoto tumekabidhiwa wa kumtunza, wa kumlisha, wa kumvisha, wa kumsaidia kuhakikisha kwamba hapati baridi. Akija akianza kupata pneumonia kwa sababu ya kumwachilia baridi, nitakuwa na shida na bosi wangu. Kwa hiyo nina jukumu la kuwafundisha watoto wa Mungu, kwa sababu nimepewa hiyo kazi, niwafundishe waelewe. Nimepewa kazi hiyo ya kuwaombea wateule wa Mungu. Kama kuna kundi la Mungu ili kondoo wa Bwana, kama kuna mavamizi yoyote yangewafanyikia, nimepewa hiyo kuwaombea na kuwalinda, ili mwisho wa siku Baba aje kuangalia kazi aseme, he, hawa walikuwa wapate na hii, wapatwe na hii, lakini uliwalinda hii, pokea taji hii. Hawa walikuwa wavamiwe hivi na walimu wa uongo, lakini uliwafundisha wakashika. Ingia rahani mwanangu, mtumishi mwema. So we are learning. Sijui kanisa lako liko katika hali gani, pengine limekuwa sana au pengine linaweza kuwa hata limekuwa sana lakini lina uzembe. Sometimes huwa tunapitia mambo kama hayo, na hiyo roho inataka kutuingia. Yaani mimi kwa miaka hii kweli mimi ni wakufagia washirika hawa, lakini mbona wanakuwa namna hii? Unaanza kujiuliza na kuambia, lakini nyinyi mnaona mko sawa eh? Yaani mimi mchungaji wenu nimewazaa kwa hii miaka yote, mnachelewa kuja niwafagilie kanisa. Hiyo inamwingia kila mmoja, anaanza kuji
Ufagie mpaka hata chooni.
Unataka kufanya mpaka chooni, kwa sababu hapa neno la Mungu nilisoma hivi nikasema, kuna andiko sometimes unalisoma mpaka unajiuliza hili limekuwa hapa. Yaani so direct ya kwamba iliyo kama we ni mchungaji ni wa kutumikia hawa kondoo. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Kumbe wale watu wananitegemea. Kumbe mimi ndo mtumishi wao, kondoo wao wenyewe, na kisha wako sawa, mwenyewe asije akateta na mimi. Mwenyewe asije, kondoo wa Bwana wasiende choo kichafu. Mwenyewe asije akateta na mimi, ni waoshe. Si mimi ni mtumishi, natumika, nimeajiriwa. Kwa hiyo Choo ikikutwa chafu, bosi ana haki ya kuniuliza mbona hii choo iko hivi? Mbona watu wangu wanajisaidia kwa choo chafu? Tunaileta, we break it down to that level. Because yani tena inasema sasa uifanye kwa hiari, kwa moyo.
Moyo.
So unaelewa ni wapi, unaelewa nini unalenga, unaelewa nikimridhisha bosi wangu, yani sifanyi kwa ajili ya hawa. Nafanya. Mchungaji mmoja wakati tulikuwa kwa ile section council, nakumbuka treasurer wetu, secretary wetu alitaja kitu. Akasema wakati alipokuwa anasoma, yeye alikuwa anafundisha habari ya kuwa mtumishi. Ndani yake hiyo iko ndani. Alikuwa anasema wakati alikuwa anasoma, anaenda nakuta choo watu wamejisaidia vibaya kabisa. Lakini yeye anaosha kabisa na anajisikia vizuri. Naona, lakini mtu mwingine hawezi. Hebu fikiria wewe mchungaji umeenda kanisani, halafu umekuta watu wamejisaidia juu ovyo ovyo.
Watu wamehara.
Wamehara ovyo ovyo. Sasa, yes.
Pampa zimewekwa hapo.
Ehe.
Na wadada.
Na you are the pastor.
Na huyu pastor.
So utachukua hatua gani? Utakuja madhabahuni uanze kuteta.
Hata pole pastor kwa kukunini, imetrigger mahali.
Useme hii tabia. Yes.
Unajua katika mambo hayo ya usafi kuna vile pia nayo unalinda your integrity.
Yes.
Kwa sababu watu kama mgeni amekuja na anakuuliza mchungaji choo iko wapi kusema. Inaenda inakutwa vile watu walihara huko juu, mapampa zinaocho. Unajua ule hata ambia hata nini wa nini washirika.
Yes.
Watakuona umefeli.
The buck stops at you.
At you.
Wewe ndio leader. Yaani ku challenging sana na huu uko very timely because kuna ile roho ile ya kujipandisha, kujifeel your boss.
Yes. Yeah. Yeah. Yes, kabisa.
Kwa sababu wale umewalea. Wanafaa kuheshimu.
Yes.
Unaona? So hapo ndio tunapotezanga nini bonga points.
Kabisa tena.
Imagine.
Ni hiyo inauma wengi sana. Hiyo ime affect wengi.
Sana.
Yani yeye tu mwenyewe ndani moyo wako ajue, hata mimi nimekuwa hivyo.
Yes.
Hata mimi nimekuwa hivyo.
Hata mimi nimejiona mahali.
Yeah. Kabisa.
Nimejiona mahali kabisa.
Niliangalia nikasema, hapa nimeshikwa. Hapa ni kweli kabisa. Unaona kuna ujumbe tu unauangalia unasema hapa Mungu amenena nami nisaidie.
Na kumbe hapo hapo ndio Mungu angelikubariki kwa njia nyingine, lakini anaona hiyo roho, unajua ni roho ya kiburi.
Yes.
Unajua kiburi kwa aina nyingi sana.
Kabisa.
Ni roho ya kiburi kujiona you are a boss.
Yes.
Hao ndo wanafaa
Hao ndio wanafanya. Ni
Lakini sasa wewe ukiwa mfano mwema, mshirika ajaone, ai pastor anaosha choo.
Yes. Yes.
Tena ameosha imekuwa ng'ara kuliko vile mimi nafanyanga. Unakosa mfano. Wanasema, mimi nitafanya kama vile mchungaji naonanga akifanya.
Ndio.
So unakuwa kielelezo.
Na tena Yes, imesema kabisa unakuwa kielelezo, ufanye kwa kama mfano kwao.
Hata hapo imesema. Imesema kabisa.
Sio kuagiza ifanywe, fanya. Unafanya.
Yes. Na kuwasomea somea.
Na unawasomea. Yani heshima hakuna. Heshima hakuna. Mnachelewa namna hii mpaka mchungaji wenu aoshe kanisa. Kumbe.
Kumbe wewe ndo umezaa hiyo roho ukaingia kwa shirika.
Unakuta chafu naanza kuwapigia simu. Mko wapi?
Yes.
Ndio mwangalie choo imeharibika sana.
Na nyinyi mkiacha hivi ndio mtaibika. Hii ni aibu kubwa. Mnaishi katika hicho, hata mgeni akiingia hapa itakuwa aibu.
Imagine.
Kumbe tunaagiza.
Unajua ni mentality watu wanazaliwa nayo. Mimi huwa sijuagi, nilikuwa nafikiri eti pastor ni boss.
Yeah.
Siku moja hapa deliverance kwa kijana, nikaona pastor amekuja na flash akaanza kufeka compound. So nikamfuata nikamuuliza, kwani pastor washirika hawako, mbona unakuja kufeka? Nikamwambia, hii kijana wangu hii ndio utumishi.
Ni kweli.
Nikashangaa sana. Pastor anafeka.
Yeah.
Tumefundishwa kuona watu ni mabosi.
Kwamba ukiwa kiongozi unahudumiwa. Lakini hiyo ndio mentality yetu iko. Ya kwamba sasa nimepata cheo, sasa mimi ni boss.
Na mimi ni mchungaji.
Yeah.
Kwa hiyo sasa watu wanawajibika kwangu, sasa wananihudumia,
Uje Saturday wapige pasi.
Kumbe hapo ndo tunakosea.
Tunakosea. Wala si kielelezo.
Kuwa kielelezo, na kuna wengine watachipuka pale kanisani. Sasa watachipuka na ile kiburi kwa nayo, lakini ukiwa kielelezo nao wale watachipuka pia
Watachukua hiyo kielelezo.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu, lichungeni na kulisimamia, si kwa kulazimishwa. Usilalamike ya kwamba mimi nimeosha lakini nyinyi mnatafuta laana. Bali kwa hiari kama Mungu atakavyo. Kwa hiyo Mungu anataka hivyo. Hivyo ndio Mungu anataka.
Unapanga kazi ya kanisa na wewe hauendi.
Hauendi.
Watu wanashinda kuchimba uwanja.
Yes.
Wewe uko zako.
Wewe uko zako.
Tunawaangalia, tunakupiga piga mapicha.
Uko hapo wewe ni boss sasa, eh?
Kama atakavyo, si kwa kutaka fedha aibu.
Mungu atusaidie. Kabisa.
Sasa naona kama mimi ilikuwa ni huduma yangu kabla sijakuwa mchungaji. Kufagia kanisa, kufanya usafi. Sasa nilipokuwa mchungaji swati niliacha. Na ukianza kuna wale washirika wao saa ingine wananitangulia, lakini sasa wakitangulia usilalamike.
Hautalalamika.
Kwa hiyo ukijua masaa yako kuta kumefanya sawa kama hujafanya.
Wewe fanya.
Unafanya.
Usisema tunaongojea.
Na sasa unajua mtu pia anaweza fanya lakini analalamika moyoni. Ya unalalamika lakini kama ngoja waje hawa.
Unaifanya kunung'unika.
Ngoja waje.
Mbona hawakuja?
Yaani
Napatia lecture.
nitapata unasimama pale
Mpaka Sunday school hawajafagia kabisa.
hawajafagia.
Imagine.
Wanafikiria nini?
Na saa ingine ni kama Mungu anafanyanga hiyo hali itokee, akuone wewe utafanya nini.
Akuone utafanya nini?
Siku hiyo ndio unakuta washirika wamechelewa, hawaji.
Wamechelewa.
Na kanisa iko chafu kweli.
Na wewe sasa tunaongojea kama boss.
Wanasema wacha ikae hivyo hivyo, eti wao ndo wataibika.
Na sasa yeah. And then now the devil uses that one to create bitterness ndani yako. Na hiyo bitterness ndio huwa shida kubwa kabisa hata katika huduma yako kabisa.
Sasa hapo amepata breakthrough.
Uko na bitterness.
Amepata, yeah.
Unaona hivi tu unawachukia, angalieni vile wanakuja kuchelewa.
Tayari.
Wewe una hasira tayari.
Tena kuja pole pole.
Sasa ndio mnaingia.
Kwanza hiyo roho, hiyo mimi nimeshaiona hata kwangu.
Hata ina affect mahubiri yako siku hiyo.
Mtu akisema ndiye atakuja kuongoza sifa.
Yeah.
Ibada yetu sisi tunaanzaga saa 4, lakini unaona mtu anakuja saa 4:30.
Na yeye ndio alikuwa aongoze.
Hakuja kujitakasa, hakuja mapema. Mpaka sasa unaona sasa huyu utampeaje microphone? Ametoka wapi kwanza?
Yes.
Nasahau.
Unaona sasa hiki kitu?
Yeah.
Hii ni bitterness.
Bitterness. Yeah, inaingia.
Inaingia. Hapo ni mtihani.
Ni mtihani.
Mtihani.
Maana unaona watu wanachezea kazi ya Mungu.
Yeah.
Na aliahidi jana mlikuwa na yeye mkapanga ratiba kanisa. Akasema ndiye ataongoza. Lakini sasa anakuja ile masaa na zaidi.
Kumbe ni mtihani kwako. Wewe unafikiri sasa unapokuwa mkali
Kumbe mtihani kwako.
Hawajua labda nini kimchelewesha.
unanyoosha.
Labda alitoka afika njiani ukatokezea mwingine.
Si ndio hivyo?
Huwezi jua.
Akarudi.
Sasa wewe unatandika na hasira zote.
Unaanza sasa hasira hapo na shetani.
Na tatizo ni kwamba hii kazi ya Mungu ukifanya kwa hasira haiendi.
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 Kwa watu unajua kuwasomea.
Hadi.
Hii nini? Utaona vile vile unashangaa. Utasoma leo, utasomea leo.
Kwanza hii
Jumapili unaona hivyo hivyo.
Kwanza
generation kwanza anatulipa nini?
Hii generation ina mioyo migumu.
Anatusomea somea hivi.
next kwanza na wanazidisha.
Yeah.
Inakuwa wasi.
But then unajua mimi sasa naiangaliaga na mtazamo mwingine. Hata hawa viongozi nakuta ni mchezaji keyboard. Na ukweli hatumlipi, pengine ni appreciation tu. Alafu mtu kila siku anajitahidi, anakuja anapiga keyboard, anarudi kila siku, alafu eti amechelewa. Alafu eti wivu umewaka.
Umewaka.
Umewaka wewe, umekuja juu.
Mtu anajua kabisa ndo tunamtegemea, alafu anakuja kuchelewa. Na haumlipangi chochote.
Yeah.
Na akiamua sasa asije kabisa,
Yes.
Kabisa.
utafanya nini? Na wewe mwenyewe hata keyboard hujui kupiga.
Yeah. Hiyo iko.
Ni mtu amejitolea.
Hiyo iko inatukamata wengi, wachungaji wanakamatwa kabisa.
Kabisa.
Yaani unaona hivyo sasa, huyu wewe unastahili kuja mapema. Wewe ndio technician, unastahili kuja umefika. Nyinyi praise and worship, mnastahili kufika mapema.
Eti.
Mfanye mazoezi na muombe uwepo wa Mungu ushuke. Mnakuja saa hizi kwa nini? Kumbe wale ndio umeajiriwa kwa ajili yao, wale ndio watoto wa boss, wewe ndio unawahudumia. Sasa unaanza kuwatetesha. Ni jukumu lako wale. Wewe mtoto unakosa kula kwa nini? Unatapika tapika nini? Huko kutapika, huko fagia ndio kumwekweka hapo. Unalipa kwa ajili ya kusafisha hiyo. Ni kama ile bwana tuliambia kwamba alikata ule mti ambao unaangusha majani hapo. Bosi amekuja asema, ule mti nimeukata. Akamwambia basi wewe nenda nyumbani. Maana huu mti ulikuwa unaangusha majani hapa, hiyo ndio kazi. Hiyo kufagia majani ndio kulikuwa kunalipa mshahara. Au kama umeukata hakuna kazi tena. Kwa hiyo sasa ni kama hiyo sasa. Kumbe hizo changamoto zinapokuwa katika huduma na unapozihudumia ndo zinakujengea taji tu. Tengeje. Unapokuwa unakuwa na a certain difficult member ambaye anakupa mtihani mkali. Lakini Mungu akikupa neema ukamhudumia kwa njia nzuri, Mungu anatazama tu, anakupa marks tu, anakupa marks tu, umepita vizuri. Unakwenda kuta taji pale imeng'aa, kumbe ni kwa sababu ile changamoto.
Kabisa.
Umlimhandle vizuri. So uko hapo na bitterness, unasema yani mimi shukuruni nyinyi Bwana, watu wanakuja wanaosha, mimi bado nina watu pale ovyo kabisa, watu wengi tu, lakini naosha kanisa mwenyewe.
Eti.
You are complaining. Kumbe umeambiwa you should do that kwa kielelezo. Tena unaambiwa sio kwa kulalamika, kwa moyo na kwa hiari kama Mungu atakavyo.
Amen.
Hatuko tumejua kwamba Mungu anatakaga hivyo.
Kumbe hivi nikienda kuosha na kufanya kama tunavyosema kufanya nini, hivyo ndio Mungu anataka.
Anataka.
Sio kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha aibu kama hiyo ya kuuliza nalipwa nini, nalipwa nini.
Nalipwa nini?
Unafanya akilini mwako ukijiuliza fedha.
Yeah. Yeah.
Si kwa kutaka fedha aibu, bali kwa moyo. Akili yako isiyo kwa kile nitapewa, ifanye kwa moyo. Hiyo swali inaulizwa na wengi sana, nalipwa nini hivyo, mbona siangaliwi, nacheza keyboard hivi na siangaliwi.
Niangalie.
Yani everything you do, tunaimba watu wanabarikiwa na tunaachwa hivyo.
Tunaachwa.
Kwa kweli kabisa vile mchungaji anaeleza, unaona ukija na hiyo approach ya kwanza kusomea watu na ni masaa ya kwanza ibada, unajua tension inaingia.
Tension inaingia.
Kabisa.
Sasa tension ikishaingia, wale hata kama wanaimba hawaimbi from the heart,
Bas.
Hapana,
wanaimba na tension.
Wanaimba tu kupitisha ibada tu.
tumesomewa we.
Sasa hata roho Mungu Yesu.
Haiwezi tembea.
Si ndio?
Ibada inakauka kweli.
Tayari hiyo angeshatatizwa kabisa.
Yeah.
Na hiyo ndio shetani anataka, anadunga pale na anadunga hapa alafu ana
Sana. Na hata tension hata inaanza hata kwa nyumba. Unajua mimi nikiwa Nairobi si nilikuwa na mke wangu. Na mimi nilikuwa deacon. Na unajua kama wewe ni deacon, kuna vitu nyinyi ndio mnastahili muingie pale ibada muipange nini na nini kabla mchungaji hajakuja. Lakini shetani atapitia hapo kwenu asubuhi mkosane, wewe na mke wako.
Kabisa.
Hata mrushane mkono.
Yeah.
Unaona sasa tension inaanza kwa nyumba, kwa nyumba.
Maji na unaenda kwa madhabahu.
Na unaenda kwa madhabahu. So unakuta tu uko pale hata kama una smile lakini haujasawazisha mambo na mkeo kwanza. Hiyo pia nayo ni changamoto niliona sana mimi kwangu.
Na hiyo inakuwaga kwa watumishi wengi.
Wengi.
Sikuwa najua hiyo unafikiri ni kwako tu. Yaani hiyo ni kwa watumishi. Usipokuwa makini kuna kuwaga na ugomvi wa weekend.
Yeah.
Yaani kama isipofanyika Saturday jioni ni Sunday asubuhi.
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 But now ukielewa shetani vile huwa anafanya, unamdhibiti. Ukiombea hapo anakosa mwanya wa kuingilia. So mnakuwa na amani yenu Jumamosi usiku, mnaomba pamoja, asubuhi mnaenda vizuri. Lakini failure to that inakuwaga hivyo. Hata mnaweza kuwa mmefunga na kuomba, lakini weekend anatega hapo. Najua nikigonga hapa asubuhi
Ana time hapo.
Bye.
pale madhabahuni nimeharibu. Unashinda mbona hii kitu inakuja. Mchungaji mmoja alikuwa anauliza mke wake, mbona kila Jumamosi jioni lazima tugombane? Na anamlaumu mke wake kwamba yani wewe unajua utaenda madhabahuni kesho, alafu Jumamosi unaanza hizi visirani. Kwa nini? Kumbe sio yeye, the enemy is ana target pale, anataka kuvuruga ibada nzima, nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika.
Anatumiwa. Kondoo atatawanyika.
Sasa unashindwa akiponyoka, yani asipofaulu Saturday mkilala, asubuhi Sunday.
Asubuhi. Mama hataki kuamka.
Ni kitu kidogo tu mnaanzania pale. Na wewe unitii.
Wale uone leo ni Jumapili, unalala mpaka saa hizi. Mimi nimechoka, unafikiri jana nimeshinda na kazi gani hapa? Tayari unalipuka.
Imagine.
Alafu unafika kanisani uko drained kabisa, unashinda, ai, ni nani nitashika sahihi ya hudumu?
Unakuwa drained kabisa. Imagine.
Alafu ukifika tena ukute washirika hiyo wamechelewa kuja.
Alafu ukumbuke na haya ni baba.
Ha.
Ukumbuke na unganisha tu.
Ha.
Unachanganya wewe.
Yeah.
Na mkishamaliza hiyo ibada, mmemaliza, mkirudi nyumbani, mambo ya normal kawaida,
Hali kawaida.
Hai kabisa.
mambo ya kabisa. Sasa kwa sababu sasa pale palikuwa panalengwa ni ibada iharibiwe. Hii kisha hiyo mission accomplished, mnarudi kawaida tu. So ni hali ambayo iko nilisikia hata mchungaji fulani akishare, akifundisha juu hiyo kitu ya kwamba kuna hali hiyo wakati mnapoelekea huduma ikiiva kabisa, anakuja hapo sasa. Mnaweza kuvurugana kabisa. Unaweza hata kwenda, kuna mkutano umealikwa na umeuombea na sasa imefika siku ya kusafiri, hata bag unaweza pakia mwenyewe. Yaani mshavurugana pale, yani sasa unamuuliza, yani sasa ndo nisiende huduma? Kama wacha nipakie bagi yangu mwenyewe, siwezi kosa kwenda na nishaomba. Unaenda huduma hivyo. Yani inapigwa kwa jinsi hiyo. Adui anafanya au baada mnaweza kwenda, mkitoka katika huduma ya breakthrough kabisa, mkifika tu sasa viboko vinaanza, ni kama malipizi fulani. Kwa sababu mmetoka kule na ushindi, mkishangilia, mkisema wow, kulikuwa na breakthrough. Mkirudi tu hivi kunakuwa na kama adui anasema mmenikanyaga pale, ngoja na mimi nalipiza sasa. Mnaanza kuulizana, yani na tumetoka huduma ni nini hii?
Tena hiyo wanasema Katika kuna mchungaji wetu huduma ndoa yake ilivunjika na wametoka kwa huduma. Wameenda Mombasa wakapiga revival seminar. Sasa ni wale wachungaji stingy. Siku ya kurudi wakaletwa mpaka Mwembe Tayari, wakaambiwa watumishi wa Bwana Mungu awabariki. Hawakupewa hata single cent. Na wao walikuwa hawana kila kitu, wamemaliza kutarajia watapewa katoken.
Watapewa katoken.
Sasa wamehanga hapo stage Mwembe Tayari, wanashindwa watafanyaje kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Bahati mama mtihani, gari moja ikatokezea ambayo mke wake ni kazini yake ambaye anakuwaga na hiyo gari kama conductor.
Hiyo ni majaribu ya hali ya juu.
Sasa akamfuata akamuuliza, bwana, hivi tuko hapa stranded hatujui tutafanya nini. Sasa shemeji yuko wapi? Hata yuko ameketi pale, hata bwana na suti
Na una fare.
hata fare.
Na usmart wote huna fare.
Akamwambia shemeji, imagine.
Makanga wanakukimbilia kukuita mkubwa, mkubwa, mkubwa.
Kwanza unapewa kiti ya mbele pale.
Ya mbele, mkubwa kiti.
Hata mtu mwingine anakuambia otu otu otu.
Mkubwa kwa hapo. Kumbe ndo hakuna kitu.
Kuna kitu.
Mheshimiwa, mheshimiwa keti hapa.
Sasa kaka bwana, nimeongea na kazi yangu amesema atubebe.
Unaanza kubageni.
Yaani umeenda kuniaibisha kwa kazi yako. Sasa uko unataka tufanye nini? Ama uko na means? Ai, kama wewe mimi naenda. Shemeji akasema, shemeji bwana vipi? Pole bwana, nimeambiwa anapatanga tu wanaume, ingeni twende. Lakini wameingia bwana, hivyo tayari washaanza kujiamshana hapo hapo stage. Wamefika kwa nyumba waongeleshane.
Sasa kwa nyumba zinaanza kuharibika.
Sasa mambo yameharibika, badala mshukuru Mungu amefanya njia.
Sasa ni kazi. Imagine.
Yeah.
Sasa anasema ni aibu. Sasa hivi shemeji atanichukuliaje?
Shetani anaitumia hiyo. Badala ya kuona Mungu aliyefungua njia, shetani anasema
Imagine.
Wanaona shetani.
hii ni aibu sasa, ili mgombane mvurugane for nothing.
So wakakesha kigombani usiku, asubuhi ile wanapendaga kuamkaga mapema waende morning glory. Ai, simama akagoma.
Glory ya
Jamaa na akaamua sasa anaomba, mama aombe. Mbona uombi? Wewe si uombe. Amka tuombe. Mimi nimechoka. Tayari wakaanza vita hapo asubuhi. Kidogo makofi. Kabisa. Mba.
Ikafikia hapo eh.
Jamaa kuna zile sura za jana usiku. Mba. Mama akatoka akaenda kwa bishop. Jamaa akasimamishwa huduma. Na ndoa ikavunjika.
Sasa naona. Na hiyo shetani anapiga makofi.
Baadaye hata kama mama alirudi, lakini ndoa huduma ilisha mpaka leo si mchungaji.
Hiyo ni attack direct.
Imagine. Na huyo pastor alikuwa ni mtumishi kweli kweli.
Kwa sababu sasa unaona lile kosa la kutopewa fare si la mke.
Kabisa.
Mmehudumu, mmemaliza nyote, mko hapo, hatujapewa chochote.
Imagine.
Yes.
Hakuna mtu amekosa mwingine hapo.
Yeah.
Nyinyi mshikane pale, msema hapo tumuombe Mungu afanye njia vile kumeenda kumeenda hivi.
Fanye
Yeah.
Alafu unapoona kuna mtu amejitokeza, tayari ni mtukuze Mungu. Mungu amefanya njia.
Maji mtu anaguswa abebe watu wawili free kutoka Mombasa mpaka Wundanyi.
Free. Na haja ku confront akwambie shemegi aibu gani hii?
Eh.
Sasa shetani anachukua advantage.
Take advantage, and that is what he does. He's an opportunist. Anaangaliaga ni wapi nitatumia.
Sasa siku hiyo nikajipanga nikiwa naenda huduma lazima niwe na fare yangu ya kurudi.
In case.
Sasa ile kazi yote Mungu alifanya hiyo
Iliharibika hapo.
Yes, sasa hii
Imagine.
kuna kitu kimefanyika.
Yeah.
so wapendwa, inatutia moyo.
Kabisa.
Nasema wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Bwana.
Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Kwa hiyo tuachane na heshima za washirika, tuachane na nini na nini, si tutumike tu, wacha tutoe majasho, tuchafuke, tunalenga kule kwenye mshahara.
Kabisa.
Tuendelee tu hivyo, tuoshe choo, tufanye nini, tufanye. Usiache hivyo, sema hawa wanastahili kuosha. Hakuna cha hawa, uliyeajiriwa ni wewe.
Kwanza mimi niko na changu kando.
By the way, mimi niko na changu kando.
Wajipange.
So unaona jinsi ambavyo sasa wachungaji wa sasa wale walioko sasa hivi, sijui ndio katika mabano ama vipi, ambao they are lords on their own. Yani unasikia mtu akifika mahali watu wana almost wanaanguka wamsujudie.
Yeye anaamka late.
Yes. Haya, wengine pia huo nyinyi mwabudu, mimi ninatokea tu kuhudumu na kuondoka. Yaani mimi ni boss. Ukifika hivi unafunguliwa milango, mtumishi ameingia. Time
Unawekewa Biblia, unabebewa.
Yes. So
Kuna kijana special anaua anakulaki.
yes, na unasikia vizuri hivyo sasa.
Akiona
Kumbe you are doing it the other way round. Kumbe mtumishi ni wewe. Na usipobebewa tayari unakuwa mkali. Nyinyi lakini mnakaje? Nilienda sehemu fulani nilibebewa.
nilipokelewa.
Wacha hapa mnaniacha napanda na
Na Biblia tu.
Lakini kumbe maandiko yanasema sisi ndio hilo kundi unaloliona wewe ndio unalitumikia.
Anza kuona so I should pray for them, I should teach them, I should do everything for them, kwa sababu hiyo inanijengea taji yangu. Tunaambia mchungaji mkuu ndo tunaangalia kazi ya wenyewe tuifanye. Kazi ya wenyewe tuifanye. Hao watu wasiabudu mahali pachafu, ni wewe. Hilo ni kundi langu hilo, litumikieni kundi langu, nitumikie, sio nitumikie. Lakini watu sasa hivi hawapatikani bwana, yaani watu wako ndani, kumfikia ni kazi, ni mkubwa huyo.
Kwanza Nairobi, Nairobi nasikia unataka kuona mchungaji ni lazima unabook appointment.
Huyo ni
Secretary anakwambia mchungaji anapatikana siku ya Alhamisi, lakini ili uweko katika ile idari ya wewe kuona, fee yake ni 2,000.
Naona sasa. Haya sasa mambo ya kulipishana.
Unaona? Ndio uweko kwa dari. Sasa mchungaji akija kwa ofisi yake angalie dari. Sasa akiona majina hivyo, hiyo yote ni pesa anaweza.
Sawa.
Maana kila mtu ni 2,000 bwana.
Imagine.
2,200.
Alafu sasa kama nilitoa mfano mmoja. Hiyo Alhamisi ndio wanafanyaga ibada ya deliverance. Na kama wewe unaenda kufanyiwa deliverance lazima uende na 5,000.
Tena.
Ulifanya booking. Maana Yesu ati kila mtu akiingia atafanyia deliverance ni wale walifanya booking.
Kwa hivyo ukienda bila booking hauombewi.
Sawa.
Ni mkubwa yule, haonekani hivi hivi.
Ndio maana mnavishwa kama ni kabaji fulani, ama t-shirt fulani wa kuidentify wale ambao wamelipa.
Yes. Yeah. Mafuta yameombewa pale ni ya kuuza. Sio tu unapewa. Unasikia hii kachupa hii tunauza 1500 mafuta olive oil. Yaani ndio kuna muujiza ndani.
Kuna muujiza ndani.
Sasa unaona sasa hiyo mambo sasa.
Yes.
Na unaona watu wanaanza kuabudu haya mafuta.
Sana.
Kabisa.
Sana.
Watu wanaanza kuabudu mafuta. Bali wamwabudu Yesu, wanaanza kuabudu mafuta.
Kabisa.
So unaona yanakimbiliwa hata watu hawajaokoka, mtu anakuja dukani. Uko na anointing oil.
Bwana we.
Alafu ajabu moja wewe na
Ana Yesu ndani yake.
Nataka anointing oil.
alafu ajabu moja hiyo wanaiona na hawa wachungaji wa aina hiyo. Huwa wanatenda miujiza, watu ni kuanguka, mapepo yatoi masauti na nini. Sasa unajua kwa sababu watu wanakimbilia miujiza.
Miujiza.
Wanataka shida zao ziwe fixed haraka haraka. Mtu kweli unaona anapoa hizo 2,000 za booking. Hiyo 5,000 anaenda nayo. Maana anajua hapo nikishafikia maeneo yale mtumishi, shida zangu
Zimemalizwa. So anakazana kutimiza hiyo yote.
Anakazana, kazana, kazana.
Atimize kila kitu.
Ni sawa unakwenda kwa mganga. Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti.
Yeah.
Kabisa.
Na sasa ndio tunaambiwa kwamba njia ya kwenda uzimani ni wachache wanaiona. Sisi hapa tunaona watu wengi ni wa Mungu, tunaenda vizuri.
Naiona.
Aiwa.
Lakini Yesu mwenyewe anajua, anasema nawajua walio wangu.
Yeah, walio wangu.
Fanyeni mambo yenu tu, lakini mimi najua walio wangu hapa ni nani.
Yeah. Nawajua.
Yeah.
So kazi kubwa si ni kuhakikisha kwamba tuna mtu akinipenda atafuata amri zangu. Je, tunafuata vile Yesu anataka? Hii mambo yote tunafanya ndio ameagiza? Because sasa mtu kama ambaye analipisha maombi, Yesu alifanya hivyo kweli?
Imagine.
Unalipwa ndio uombe.
Wewe unalipwa? Yes.
Wakati Yesu amesema vizuri, freely given freely give.
Yeah.
Nendeni mkahubiri, mtoe pepo, fufueni wafu, pozeni wagonjwa, mumepewa bure.
Yeah. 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 Yeah.
Tweni.
Nini Hata hiyo andiko siku hizi watu haipati.
Sasa Yesu amemaliza. Sasa unaona?
Watu wanatafuta, watu ni pesa.
Wafuata mambo yao.
Pesa ndio watu wanaangalia. Pesa ndio watu wanaangalia. Lakini kufuata maandiko vile Yesu mwenyewe alivyofundisha.
Sasa unaona sasa yeye hapa katika Biblia inafundisha wazi jinsi mtumishi anayeitwa mtumishi anastahili kutumika. But tumebadilisha ya kwamba mimi Mungu ameniinua, sipatikani vivi. Ukitaka kuniona I'm so committed. Yaani mimi ni mtu mkubwa, nina watu wengi. Lakini unastahili kumsikiza yule mtu mdogo anayekuja, kwa sababu ni mtoto wa bosi huyo na kuna kitu anataka. Huwezi kumpuuza na uko kazini kwa ajili yake. Huwezi kumpuuza, toka hapa umejikunyia. Huku kumuosha ndio kazi unalipiwa.
Ndio kazi ya
Sasa hapo ndio mhandle, msaidie bosi aseme oh good, umefanya kazi nzuri, pokea taji.
Na tena umshauri, umuombee.
Mshauri, muombe. So hiyo imenisaidia sana, nimeitafakari nikasema, kuna watu ambao mnataka umfungie nje, kumbe anakutazama wewe. Unaweza kukutana hata na mtu mchafu kabisa, mlevi, unamdharau, unasema mimi bwana nimeokoka siwezi.
Yeah.
Lakini sasa hao Mungu anapenda.
Ndio Mungu anapenda. Imagine.
Na wewe ndio umepewa tochi ya kumulikia, mulikia aone.
Sasa wewe unamdharau na giza lake, sema kafie kwenye giza lako, na wewe ndio taa, wewe ndio anakutegemea. Bwana, hapa nilipo sioni, mulikie, mulika nione. Anasema ah, Bwana, mimi hii taa nimepewa, wewe kapewe yako. Yaani kuna hali hiyo. Lakini neno la Mungu zuri likiandikwa haliendi likibadilika, liko vile vile, ni utimize.
Vile vile.
So ni somo kubwa sana. Politafakari nikasema hili ni kwa ajili yetu wachungaji moja kwa moja. Tubadilishe mtazamo tulio nao. Mtazamo ni ingine kabisa. Na tatizo lililoko ni kwamba kwa sababu hili jambo linafanywa na watu wengi na wachungaji wengi, watu wanafikiri ni right. Wengi tulio nao ni wa aina hiyo, maboss.
Yeah,
Maboss, msafara unaoingia nao. Sasa kama yule ninasikia watu akikuja kwenye tauni yenu mpaka muoshe na mfagie, muoshe barabara.
mpaka mwisho barabara. Na ikiwa anaingia kwa gate hapa, anaingia kwa kanisa hapa, mweke red carpet.
Yes. Mwe red carpet. Sasa
Gari inasimamishwa pale, carpet imesetiwa, asikanyage chini.
haya sasa.
Kiatu yake isipate vumbi.
Sasa hili andiko ndio wanauliza, hili andiko utaliweka wapi? Utalifuta? Maana anasema msijifanye mabwana.
Mabwana.
Bali mfanye muwe kielelezo. But na wewe ni bwana sasa. Unafunguliwa milango. Kama wanakufanyia kama heshima kwa sababu wanataka baraka sawa, lakini sio kitu ambacho unakiagiza wewe. Uwekewe carpet. Sawa, wakiamua waweke carpet kwa sababu wanaheshimu mpaka mafuta wa Bwana, ni baraka kwao, na ikitokea hivyo usikatae kukanyaga, we kanyaga. Lakini nayo pia ikikuingia hiyo roho shetani akikutumia upate kiburi, si ndio mwanguko wako unakuja, because pride comes before us fall. Unaanza kujisikia yes, kanyaga chini mimi, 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 it's all about you, mimi, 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 ndio kufa kwako. Na shetani anaangalia hiyo. Wakati ambapo mtu ameinuka, Mungu amemuinua, shetani anakuwa karibu. Kwa kuinuka kwake huku ni rahisi kumwangusha. Nikianza kumuonyesha jinsi alivyo mkubwa, tayari hapa nitamuwahi. Alafu ghafla tayari unaanza, hata it becomes part of your sermon. Mnastahili ili mpokee baraka, mnastahili. Sio ninakuja pale natembea na briefcase yangu, hakuna mtu anani. Shetani anasema he, anaelekea pale ninapotaka, pale nataka. Umetoka kwenye maandiko, you become a boss. Na tumekatazwa, sio kama wajifanyao mabwana, wanajifanya wenyewe mabwana. So Mungu atutie nguvu, atusaidie. Kumbe tunaweza kuachilia taji zetu. Tumeambiwa tutapewa taji ya utukufu. So wengi Yesu alisema kwamba mtu akifanya kitu akitaka sifa kutoka hapa atakuwa amepata malipo yake duniani, lakini kwake Mungu hatapata kitu. Kwa hiyo mimi leo nikipewa heshima leo kabisa nikapewa heshima, ina maana ndo malipo yangu pale.
Yeah.
Lakini kwa Mungu sina taji kwa sababu nilikuwa nishalipwa duniani.
Shalipa yeye.
Msifanye mambo ili muonekane na watu duniani, kwa sababu mtakapoonekana na watu duniani, watakapowasifu ndio mmelipwa kabisa. So wengi tulionao, that means tunapangusiwa viatu, tunaoshwa, tunafanya nini, yote hiyo ndio malipo yetu.
Siku hizi hata kuna mabodyguard.
Mabodyguard.
Bodyguard unakuta mtumishi anatoka kwa Prado. Kuna mabodyguard sasa inatembea katikati, kuna wanaume wale wameunga kabisa, wameenda gym.
Yeah.
Wamevaa black suits.
So because we are not simple, yani sisi si watu simple hivyo. Yeah. Ni sawa kwa sababu sisi ni watoto wa mfalme, lakini as far as servanthood is concerned, sasa hapo servanthood ndio tuta.